Hii siku nyingine tena tunakutana kupitia Thinkers TV. Nataka tu nikuambie jambo zuri na ambalo watu wengi walikuwa wanalisubiri kwa hamu sana, hususan wasafiri ambao walikuwa wakielekea kule nchini Kenya. Hii ni mara baada ya mipaka sasa kuweza kufunguliwa na usafiri kuendelea kufanya kazi kama kawaida. Na hapa tupo katika eneo la ofisi za Tawakal, booking ofisi za hapa jijini Tanga. Tunataka kuweza kufahamu vipi masharti ya kule mpakani yapoje mpaka imetokea hii kuruhusiwa. Na taarifa ambayo ilikuwepo ni siku ya jana ndo rasmi magari mengi yameanza kuanza kazi. Tupata fahamu hapa magari labda kutoka Tanga kwenda Mombasa, Mombasa kuja Tanga yanaanza vipi safari, na watu wengine ambao wapo hapa kwa ajili ya kukata tiketi wao wamejipangaje na safari hizi, pamoja na masharti mbalimbali ambao wamekuwa wakiendelea au jinsi gani ya kuyafuata wakati ukiwa umepanda kwenye gari ukiwa unaelekea Mombasa, ukiwa unakuja Tanga. Mimi ni Chris Kiondo, nyuma kamera ni Peters 255. Tupo katika sasa ofisi zenyewe za Tawakal hapa, sehemu ambapo watu wanakata tickets. Niko na dada hapa mkono wangu wa kulia. Tunataka tuweze kufahamu vipi kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho pindi ukiwa unataka kusafiri labda kutoka hapa Tanga kuelekea Mombasa, au kwa yule ambaye anatoka Mombasa kuja Tanga, ni kitu gani hasa ambacho unatakiwa kuweza kufanya? Dada, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Hadija.
Hadija. Hivi nataka tu kwanza tuweze kufahamu kipindi hiki ambacho labda mlikuwa mmekaa magari yafanye kazi vipi hapa palikuwaje kuwaje? Kwa wewe mwenyewe ambao umeshazoea hapa kana tiketi kila siku.
Kwa kweli hali ilikuwa ni ngumu kwa hiki kipindi cha corona chote, hali ilikuwa ni ngumu, lakini tunashukuru mambo yamekuwa mazuri. Tutaanza kuanzia tarehe 15 abiria kutoka Dar Mombasa na kutoka Mombasa kwenda Dar.
Na tarehe 15 hiyo ambayo umezungumzia kwamba ndo siku rasmi sasa ya safari. Ni vitu gani hasa labda mtu ambaye anatamani kusafiri au anajipanga kuweza kusafiri ambavyo anatakiwa kuwa navyo ili akiwa anapanga safari yake awe kabisa ameshajipanga?
Kutoka Dar kwenda Mombasa au kutoka Tanga kwenda Mombasa, mtu atakana awe na passport, kitabu cha chanjo kile na document ya COVID-19.
Kwenye safari labda mmejipangaje kuhusiana na swala zima la kuweza kuhakikisha wasafiri ambao wanasafiri sasa kuwaweza kuwaweka salama na ugonjwa huu wa COVID-19?
Kwanza yatakana uwe na sanitizer, kuosha mikono mara kwa mara, kuvaa barakoa, ndio vitu muhimu sana.
Jina naitwa Athmani, ni msimamizi wa kampuni ya Tawakal ya kutoka Dar es Salaam, Tanga, Mombasa, Mombasa, Tanga, Dar es Salaam.
Kipindi hiki ambacho safari zilikuwa zimesimama au kazi nzima ya usafirishaji wa abiria kutoka Dar Mombasa, Mombasa Tanga Dar, hivi changamoto zilikuwaje?
Twashukuru, changamoto tumepata kubwa, lakini lazima tukubali kuenda nazo. Toka majanga ya maradhi ya corona yaingie, kazi zimekuwa ngumu mpaka boda zilipozuia kusafirisha abiria. Sisi tuliamua na sisi kusimamisha magari yetu takriban sasa hivi kama miezi 7 mpaka 8 hatujafanya kazi. Shukuru serikali sasa hivi imeturuhusu tupeleke abiria Mombasa na kutoka Mombasa kuingia Tanzania, na changamoto waliotuwekea ni kuwa lazima wawe na cheti cha corona. Pasipoti na chanjo ni kawaida, lakini kilichoingia cha ziada ni cheti cha corona. Cheti cha corona kwa hapa Tanga kinapatikana Bombo. Kujiandikisha ni shilingi 10,000 na mapimo ni shilingi 40,000, jumla ni 50,000. Na kabla ya safari yako unatakiwa upime corona kabla siku 3 ndio unapata cheti chake kwa masaa 72. Na masharti yake ni kukuwa uende na jina lako kamili la kwenye passport na namba yako ya simu. Ni bora ukiacha namba simu ya WhatsApp, kwa sababu itakapokuwa tayari wao direct wanakutumia kwenye simu yako, cheti kinakuwa na simu yako. Isiokuwa na simu, wasema unakwenda pale wanakutolea, unakuwa na kopi ya kwenye cheti.
Nataka kuweza kufahamu sasa usafiri hapa sasa kwa abiria ambao wanajipanga. Najua sasa hivi kuna kutoka hapa kuwapeleka stendi mpya. Vipi hii nyinyi wenyewe mmejipangaje au changamoto zipo wapi?
Ama hilo swala kwetu sisi limetupa shida sana, kwa sababu kutoka watuzuie kuingia hapa kwenye terminal yetu kuwapeleka Kange inakuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu sisi si tegemeo kubwa kwa watu kupakia kutoka hapa wala kushusha hapa. Kubwa letu ni abiria anayetoka Mombasa, anayetoka Dar es Salaam kusimama Kange, huduma za abiria hazipati kwa ukamilifu. Lakini kwenye terminal yetu sisi tumejipanga vizuri, na kweli Kange wamejipanga kutengeneza terminal, lakini terminal yao bado haijakamilika. Kwa hivyo kipindi hiki waturuhusu sisi tuendelee na kazi yetu huku kule Kange, hata wasitulazimishe. Ikiwa huduma zimekamilika, sisi wenyewe direct tutakwenda kule, kutokana na ile mepo walioitengenezea, ramani yake ni ramani mzuri sana kwa stendi ya Kange. Sisi wenyewe tumeipenda na tutahamia wenyewe bila kutulazimishwa. Kwanza sisi kwenye ofisi yetu tumejipanga kwa usafi na magari yetu pamoja na sanitizer na maji ya kuosha mikono, na tumejipanga pia kuwaelimisha abiria zaidi wajichunge na haya maradhi wanakwenda Kenya na Wakenya wanatoka kuja huku. Na kwa kweli sasa hivi tutaanza na wakati mgumu kutokana muda mrefu tulikuwa tumesimama.